Mimi naitwa Godwin Gabriel Ndugulile, ni mkurugenzi mkuu wa kampuni inayoitwa Movin, MOOVN. Ni washindani wa kampuni kama Uber na Taxify hapa jijini Dar es Salaam. Tuna biashara yetu iko katika nchi za Marekani, Canada, Uarabuni, Dubai, na sasa hivi tumeleta hii program rasmi Tanzania. Mnamo mwaka 2016 tulianzisha huu mradi wa Moving hapa Moving Tanzania, lakini wakati huo bado hata Uber hawajaanza, lakini kwamba tulikuwa tunatarajia kwamba soko lielimike kidogo. Naona katika muda uliotokea mwaka 2016 mpaka sasa hivi soko limezidi kukua, na kama hivyo mnaona washindani wengi wamefika, na Uber wapo, Taxify wapo, na sisi tumeamua kwamba muda umefika kwamba teknolojia yetu imekuwa pevu, imekuwa na zaidi hapo tulikuwa tumefocus katika masoko ya nje zaidi. Tumerudi tena rasmi Dar es Salaam, na kwamba tuna teknolojia, tumeongeza teknolojia, uwezo wa teknolojia katika upande wa app yetu, na kwamba tumekaa vizuri. Na shauku ya kutangaza kwamba huduma ya Moving imerudi rasmi jijini Dar es Salaam, na tuna shauku sana ya kutangaza kwamba tumepartner na Rita Paulsen hapa kuwa brand ambassador wetu rasmi, na atatuwakilisha Moving hapa Tanzania. Na kama tunavyoona ni kwamba Moving ina maboresho makubwa na uwezo wa kulipa kwa M-Pesa sasa hivi, nauli, kutop up kutumia nini M-Pesa, pamoja na mambo mengi sana ambayo yatamnufaisha dereva pamoja na watumiaji wa mfumo huu. Karibuni sana. Tumetambulisha huduma rasmi na kwamba inapatikana, unaweza kwenda kwenye App Store au Google Play Store uka download app yetu ya Moving kwa wasiokuwa nayo, na waliokuwa nayo wana uwezo wa kwenda wakakodisha usafiri. Bei zetu zimekaa vizuri na watu wanaweza kufurahia. Na zaidi hapo nilisema tumeweka maboresho mengi sana ya kiteknolojia ambayo katika upande wa usalama na mambo mengi sana. Sisi tumetofautiana na mifumo mingine katika upande wa usalama na upande wa sasa katika upande wa nini wa usalama, kuhakikisha kwamba watu wanasafiri kwa usalama zaidi. Kwa hiyo kama kwa mfano sisi kwenye app yetu trip ikianza, unaweza ukabonyeza kibutton kinaitwa emergency button ambacho kina wataarifu wana usalama pamoja na emergency contact wako ambao unaweza kumweka kwenye app yetu ambayo itamtaarifu mahali ulipo, dereva wako, license plate number yake, kila kitu.
Mimi nasema kwamba nashukuru sana kwamba kampuni ya Moving imeweza kutambua ushawishi wangu katika jamii, as in kusimamia kitu kizuri kama hiki, kuweza kunifanya mimi niwe balozi wa Moving Tanzania. Asanteni sana.
Asante sana.
Na ni kama niseme ni jukumu ambalo nakuwa umelibeba kwa sababu unabidi usimamie na yani jukumu langu ni kusimamia na kuhakikisha kwamba Moving inafaidisha watu na watu ambao wanajiunga na Moving wanafaidika. Role yangu itakuwa ni kama brand ambassador kawaida, nafikiri mnaelewa nakuwa nafanya nini, lakini basically mimi ndio mtu ambaye Moving leo ikiharibu nahusika. Kwa hiyo mimi ndio nimesimamia, niseme kwamba brand, kuhakikisha brand inakaa sawa na kuhakikisha kwamba hii huduma inawafikia watu na kuisimamia kusema ubora wake. One of the things kilichonivutia zaidi ni kwamba kama mnafahamu kwamba sasa hivi kuna wanawake, wakina mama wengi wamejikita kwenye mambo ya kuendesha hizi gari, na hizi gari wanaendesha usiku. Hawa mama wana watoto, wana familia zao, lakini kutokana na kujitafutia kipato nimeshapanda gari nyingi sana wanaendesha wakina dada usiku, na mara nyingi kama driver ni mwanamke nakuwa nawauliza mara kwa mara, security yenu vipi? Kama hivi mtu akipanda kwenye hii gari usiku amelewa nini, na wewe ni mwanamke, wakawa wanasema kwamba wanakumbana sana na matatizo kama hayo ambayo ni kuwa na wasiwasi, saa zingine wanakuwa abused. Kwa hiyo kitu kilichonivutia what Moving is offering hiyo security button. You know, kwa hiyo immediately ukiwa kama wewe ni mwanamke na unataka kujiunga na Moving, you will be safe kwa sababu immediately kama alivyokuwa naelezea kuhusu your security button, you are safe. So ni kitu ambacho kilinivutia mwanzo.
Kwa habari za kitaifa, kimataifa, biashara, sanaa, burudani na michezo, usikose kutazama Global TV Online kila siku. Na kwa sasa Global TV ni mshirika wa Sauti ya Amerika VOA.
Ili usipitwe na kila kinachotokea Tanzania, download app ya Global Publishers sasa.